Kwa sababu kuna baadhi ya mechi wamenyongwa.
Simba.
Yes, mbona zipo sio tu ya Zanzibar, mechi nyingi, lakini pia hata nao wamenufaika.
Kirejea ile ya Zanzibar.
Hilo tusiache kuliweka. Sio vizuri eh?
Tumapoze koo kidogo.
Lazima niwe nimeongea sana jamani.
Kweli. Lainishe.
Hamtaki hata ninywe maji? Umeelewa vizuri eh? Uhalisia ni kwamba hata Simba na wenyewe kuna eneo wamenufaika. Lakini ukiangalia msimu huu kiukweli wameumizwa zaidi Simba Sports Club kuliko kunufaika. Tukiwa wa kweli kabisa. Nakumbuka mechi ambayo walinufaika na Singida, kuna baadhi ya matukio. Nakumbuka mechi ambayo wamenufaika ile penalti ya Libasege Arajiga aliwapa ile. Naikumbuka ile. Yaani ni chache ambazo Simba ukiangalia mechi nyingi ambazo wamenufaika unazitafuta. Ila kwa haraka haraka nyingi ambazo zimeamua matokeo yao, kwa sababu hizi timu zenye level ya kati Simba na Yanga huwa wanazidi ubora, hata kama kuna muda wanabebwa, lakini tu wa kweli. Hizi mechi nyingi zenye level ya kati wanazizidi ubora, lakini pia kuna muda hizi timu zenye level ya kati unakuta zinacheza vizuri, zinazuia, ila zinalazimishwa kufungwa na marefari. Hiyo ni mbaya sana. Kwa kwenye eneo hilo lazima tuzungumze ukweli kwamba kuna baadhi ya maeneo of course Simba msimu huu kuanzia dirisha dogo kuja huku mwishoni Simba wamekuwa bora sana. Ukweli ni kuna muda leo nilikuwa naangalia Simba wanavyocheza, unaona kabisa ni timu ambayo imeimarika. Yaani imeimarika kabisa dhidi ya Singida. Kaka, mechi ya Singida haijawahi kuwa rahisi kwa Simba. Nani asofahamu hiyo? Mimi nataka niwaangalie Simba ambao wanaweza kuwatawala Singida Black Stars. Na wamewatawala na wamewapelekea moto kweli kweli. Yaani leo Singida walikuwa wanakufa sio chini hata ya goli 4-5. Kama Simba wangekuwa clinical enough. Ni nadra sana kuiona Simba inatawala mchezo vile. Tena Singida ambayo inakuja inautaka mchezo. Ni ngumu. Mara ya mwisho mimi na nyinyi tuliongea ilikuwa ni mechi ya kombe la TFF, ilikuwa ni mechi ya kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Sio vizuri. Kaka, Simba ulikuwa ukiangalia Jamal Duraz pamoja na Chanda Chewe. Alafu huku kwa Young Africans alikuwa Duke Abuya, alikuwa Maxi Mpia Nzengeli, si ndio? Na nani mwingine? Allan Okello. Kaka, walikitawanya kabisa kiungo cha TRA. Ubora mkubwa sana kwenye kuwafungua wapinzani, tengeneza sana nafasi, na kwa bahati Young Africans walikuwa wako clinical enough, hasa bwana mdogo Allan Okello katika kiwango bora sana, namna ambavyo amekuwa akijiposition, namna ambavyo amekuwa akianticipate mashambulizi, anafika kwenye matukio kwa wakati. Unaona vizuri eh? Yuko clinical kwenye kufunga. Kuna muda nilikuwa najiuliza kocha atakayekuja atakuwa na kazi gani ngumu kuhakikisha kwamba anampa nafasi ya Aziz Ki na Allan Okello wote wakiwa ndani kwa pamoja, kwa sababu wote wanajihisi comfortable wakicheza kwenye eneo la nyuma ya mshambuliaji na wanafunga sana magoli. Lakini nikawa najiuliza pia, Aziz Ki anarudi, combination ya Allan Okello na Aziz Ki kama kweli itakubali na kocha akaamua kuwatumia kama double number 10, wote ni wafungaji wazuri, technical ability yao ni kubwa, na wote ni watengenezaji wazuri. Young Africans itashikika. Sasa hii ndio quality ambayo mimi nilikuwa naizungumzia. Quality.
Kabla hujaendelea, pengine maneno yalikuwa mengi kwa watu ambao wanaongea kuhusiana pia na ubingwa wa wananchi Young Africans. Ni kweli kama Yanga atabeba ubingwa atakuwa amenufaika zaidi na makosa ya Warundi?
Tulia kwanza. Acha haraka. Acha haraka. Sababu umehamisha kwa swali. Umehamisha swali. Yaani umehamisha, umetoka kwenye mada, yani tumehama sasa.
Ndio maana nikasema kabla hatuja
Haya, lazima kwanza tumalizie kwanza hapo. Tumalizie kwanza hapo kuhusiana na ubora wa Young Africans msimu, afu ndo tutarudi sasa hapo ambapo wewe unapotaka. Kwa sababu lengo la madhumuni ni kuwaelezea watu kwa nini Young Africans msimu huu tulikuwa tunasema kiwango kimeshuka, Na kwa nini tunasema msimu ujao Young Africans wanapaswa kuongeza quality? Na kweli unaona jukwaani yupo Aziz Ki, na Aziz Ki yuko jukwaani, yuko Anthony Mavunde, yuko GSM, yuko Engineer Hersi Said. Ina maana kuna kitu kinatengenezwa msimu ujao kwa ajili ya kuifanya Young Africans irudi. Ina maana kumbe sisi ambao tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ubora wa Young Africans kushuka, tupo sahihi. Na mashabiki wa Young Africans inabidi watuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, sisi tuendelee kuwepo hai, kwa sababu tunaongea ukweli. Yaani mimi Hamis Kabwe, kuwepo kwangu mimi ni uhai pia wa Young Africans na wao, ili kuendelea kupata furaha, kwa sababu tunazungumza ukweli. Young Africans imeshuka, wanaona kweli imeshuka, kwa sababu aina ya kikosi kama hichi kinaweza kukupa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ndani, lakini ukienda kushiriki mashindano ya kimataifa obvious ni ngumu wewe kufanikiwa na kikosi hichi. Na ndio maana mimi naamini msimu ujao Young Africans hawawezi kwenda na kundi kubwa la wachezaji waliokuwepo hivi sasa Yanga, hawawezi kwenda. Yaani hiyo luxury kwenye mechi muhimu kama hii ambayo mnataka matokeo dhidi ya TRA, unaanza na Kibwana Shomari yao yao bench, unaanza na Chadrack Kiboka, Mohamed Hussein Tshabalala bench. Huwezi kuipata klabu bingwa barani Afrika, utafungwa. Ndio maana Young Africans kwenye mechi muhimu kaka, mechi muhimu labda dhidi ya Simba au mechi zile kubwa, angalia aina ya kikosi ambacho wanachokitumia. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo tuliwaambia ubora wenu umeshuka, lakini kwa Young Africans hata kama ubora wao umeshuka, kwa ligi ya Tanzania wanaburuza. Yaani hawawezi kuacha kuburuza, kwa sababu zote hizi timu zenye level ya kati, Yanga hata ikishuka hawawezi kufika ubora wa Young Africans. Kwa hiyo kuchukua ubingwa Young Africans sio story kubwa. Sio vizuri eh? Kuchukua ubingwa Young Africans sio nini? Sio story kubwa kuchukua ubingwa Young Africans. Kwa kwangu mimi ni kitu cha kawaida, huo ndio uhalisia.
Sawa, kwenye lile swali
Haya, sasa uliza sasa swali lako sasa. Acha papara Singano.
ambalo nimeuliza mtaalamu, yapo maneno ambayo hapana, tupo mbele ya muda.
Singano una nini wewe? Haya, uliza swali. Sawa.
Kile kitu ambacho nimetaka kuuliza ni kwamba ubingwa wa Yanga ni kweli wananufaika na waamuzi? Zipo baadhi ya mechi ambazo Simba alinyongwa wazi wazi. Ni kweli tunaweza tukatumia kauli ipo sahihi?
Yeah, of course yes. Mbona ni kitu ambacho kipo, yani hiyo sio nadharia. Ni uhalisia ya kwamba miongoni mwa alama ambazo Young Africans walizozichukua zipo ambazo pia walinufaika na waamuzi ambazo zimewapa ubingwa, sio vizuri? Na waamuzi ni miongoni mwa chanzo cha timu kuchukua ubingwa, ni miongoni mwa chanzo cha timu kushuka daraja, ni miongoni mwa chanzo cha timu kushika namba 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu kuwanyima ubingwa labda Simba, kuwanyima ubingwa labda Yanga, kuwapa ubingwa labda Yanga, kuwapa ubingwa Simba, kwa sababu 60% ya maamuzi kwenye ligi yetu yanaamua ubingwa, na hakuna watu muhimu ambao unaweza ukacheza nao kama kweli kuna match fixing, kama kweli ipo, kama kuna watu ambao unaweza ukacheza nao kwenye ligi na ukapata ubingwa kirahisi, ama ukaingia top 4 kirahisi, ama ukabaki ligi kuu na kutokushuka daraja, basi ni waamuzi. Sababu waamuzi ndio wanaweza kukupa wewe magoli, waamuzi wanaweza kukunyima wewe magoli, waamuzi wanaweza wakakupa wewe fouls, waamuzi wanaweza kukunyima wewe fouls. Sio vizuri? Kwa hiyo hili ni eneo ambalo sisi tumekuwa tukilipigia kelele kwa sababu ya nini? Linashindwa kuipa balance ligi. Sio vizuri? Ni kama maeneo mengine ambayo tunayapigia kelele, sijui udhamini wa timu nyingi kwa hao mabwenyenye, matajiri na nini. Kwa sababu tunataka ushindani. Yaani leo Yanga akichukua ubingwa anatoka kwenye ligi kuu akiwa ameiva.
Shindani.
Yaani ameiva kweli kweli. Yaani ukimchukua Yanga ukimpeleka klabu bingwa unaona kabisa anaenda kweli kufight. Yaani haiwezekani unachukua ubingwa alafu msimu unaisha unaacha wachezaji 8. Haiwezi kuwa sawa. Uongo kweli. Jamani tuongee ukweli. Kuna vitu vingine ndio maana mimi nawaambia kweli, mimi inabidi